Gazeti dakika 28 baada ya saa 12 asubuhi. Hii ni JamboKenya, mie ni melodysinzore. Mama Polisi, gazeti la Daily Nation lasemaje? Politics of unga, siasa za unga hapa nchini. Tunajua kila mmoja analalamikia bei ya unga, kila mmoja analalamikia bei ya mahindi. Siasa za unga zinasemaje? Katika gazeti la Daily Nation wamechapisha mbinu atakazotumia naibu rais William Ruto kuweza kushukisha bei ya unga iwapo atapata nafasi ya uongozi. Wakati huo huo wamechapisha mbinu atakazotumia the Right Honorable Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba anashukisha bei ya unga nchini iwapo atapata nafasi hii ya uongozi. Kila mmoja ana yake ambayo atayafanya. Wametamka na kusema mimi nikipata nafasi nitafanya hili, nitafanya lile. Ruto kwa mfano, increase farm productivity. Yeah? Increase the supply of quality seeds including hybrid. Provide adequate affordable working capital to all farmers through cooperative societies. Naibu Rais William Ruto anasema kutakuwepo na cooperative societies ambazo zitatoa hela kwa wakulima, alafu ataleta mbegu ambazo ni za kisasa ambazo ni za hali ya juu kabisa, alafu pia ata increase farm productivity kwa kuhakikisha kwamba bei ya pembejeo iko chini, wakulima wasitumie pesa nyingi sana za mfukoni, alafu ata deploy modern agricultural risk management instruments. Na the Right Honorable Raila anasemaje? Improve access to affordable inputs such as seeds, fertilizer and chemicals and credit. Pia yeye anasema atahakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo kwa bei ya nafuu sana. Alafu pia anasema kutakuwepo na maintain or introduce budget adjustments to continue with subsidies for fuel in order to keep costs low. Invest the mechanization, digitization and application of science and technology in agriculture. Sema kwamba masuala ya ukulima pia yatakwenda kwenye teknolojia ya sasa hivi, tutaenda kidijitali, anayotamka Raila Amolo Odinga. Katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na wa saba. Taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Nitakwenda hadi ukurasa wa ngapi? Wa sita. Nataka nikwende kwa taarifa ambazo ziko katika ukurasa wa sita. Unaambiwa COVID rise can only make things worse. Wajua kuna ile wimbi la sita. Tuko katika wimbi la sita corona. Kwa hiyo tusipomakinika eti kwamba hali itazidi kuwa mbaya hapa nchini. Nitarudi katika ukurasa wa pili na watatu. Taarifa ambazo zinahuzunisha sana actually zipo katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Hali ngumu ya maisha hapa nchini, na nitanukuu walichokisema wazazi katika ukurasa wa pili gazeti la Daily Nation. It has gotten to a point we hide from our children when they come home because we are embarrassed when they ask for food and we have nothing to give them. Nani atatukwamua? Ukurasa wa pili na watatu, wa nne na watano. Wakenya wanahangaika na wanaumia sana, maisha ni magumu. Wanasema hatuna chakula, hatuna cha kuwapa watoto nyumbani. It's hard.
Twende kwa Standard. Uhuru jab at DP, Ruto sparks war, yaani alivyomkashifu DP naye DP akajibu. Upande mmoja uko na Uhuru, upande mwingine uko na DP. Wanasema kaende kaende, itakuwa hivi mpaka lini? 35 days to go. DP naye akajibu, we voted for you when you needed us, we stood with you when you need us, you needed it. We are not saying you support us, but to not be angry with us. Sikia vile Uhuru alimwambia, hey, nye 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 nye, unaenda ukisema nye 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 na ulikuwa kwa mbona hukufanya? DP akamwambia acha makasiriko. Wakati ulitaka tukupigie kura tulikuwa na wewe. Wakati ulitaka tusimame na wewe tulikuwa hapo. Saa hii hata kama hutaki kutuunga mkono rais, usikasirike na sisi, wacha tu tuombe kura. Lakini kuna wale ambao nao wanamuunga Rais Uhuru mkono, mfano mpande wa Azimio uliona kwenye siasa za huko Nyanza wakizungumza. Tazungumza mengi baadaye. Ukurasa wa 6 soma mengi kuhusiana na haya makonde ya rais na DP. Si makonde ya kweli, makonde ya maneno. Kwenye ukurasa wa 7 gazeti la The Standard kunazo taarifa. Naye upande mwingine Gideon Moi anasema mimi niko Rift Valley na mimi ndio tosha kuhakikisha wana Rift Valley mahitaji yenu ya kisiasa yanashughulikiwa. Ndio maanake nasema Azimio ndio inafaa Rift Valley. Huyo ni Gideon Moi, senator wa Baringo. Kwenye ukurasa wa 24 kunazo taarifa ambazo Mie zanivutia sana, zinataka niangazie ukurasa wa 24. Wajua kwamba sasa hivi kila mtu ana hasoli yake. Kuna jamaa mmoja wa huko Malaba huko Western Kenya, ako na bulls wawili wale fahali wa kupigana, eh? So yeye anawalisha vizuri. Saa hizi huyu jamaa inasemekana ako na biashara because wanasiasa wanakomboa wakiwa na mikutano wanaanza bullfight ndio wahutubie. So huyu jamaa anasema bull moja moja nampatia 20,000. Yes, wakiita tu tunataka bullfight 20,000. Tunataka ingine 20,000. Hivyo ndio kunaenda. Soma mengi ukurasa wa 24 ujue huyu jamaa anaitwa nani. Alafu namalizia kwa wale wanapenda kuwekelea betting, inasemekana kwamba kampuni 97, 97, 97 farm ama kampuni za betting hazina leseni. Yes, wameambiwa mjue hamja apply license watu wa betting.
Raila akunja mkia ni kulingana na gazeti la Taifa Leo. Taarifa kuu eti Raila akunja mkia. Kinara wa ODM alipanga kutekeleza mpango wa kuwaondoa wawaniaji dhaifu wa vyama tanzu vya muungano wake ili kuzidisha nafasi ya wagombeaji wake hasa wanaokabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Wakenya Kwanza kushinda. Lakini inaonekana kwamba kimeumana, imekuwa ngumu. Wale ambao ni wagombea hafifu wamekatalia mumo humo, hawatoki ng'o, si leo wala kesho. Utamu wa dondoo wa Taifa Leo ni dondoo katika ukurasa wa 9. Atea. Hapa kuna balaa.
Bala.
Polo atemwa na kipusa kwa kumpeleka kwa jirani. Polo atemwa na kipusa kwa kumpeleka kwa jirani. Huyu jamaa amemwalika binti, amemwambia twende tutembee nyumbani kwetu. Twende ujue ninakotoka. Kama huku tumefuga wanyama ama kama tuna avocado na ndizi na kadhalika. Sasa dem amekuja, lakini alikokosea huyu ndugu ni kwamba alimpeleka kwa jirani. He was not confident enough kumpeleka kwao.
Ng'ombe. Ehe.
Ameamua kumpeleka kwa jirani manake kuna kaafadhali. Wamefika kule dada amegundua.
Eh.
Manake hata akimuuliza na jembe nitapata upande gani, kaka hajui.
Nani jembe mnaekanga wapi?
Sijui nita nini, labda nitaweza nini nyuma ya nyumba, si lazima niende huko
Wapi watu wanasusu wapi? Ngoja tuulize.
nyuma ya nyumba huku hawajui.
Aka eh?
Na nikipita huku baba mkwe apite huku, is it okay? Hajui lolote. Dada akamwambia wait a minute. Hapa ni kwa nani?
Hapa lazima kuna kamdaku fulani. Hapa lazima kuna kambea kalimu.